Karibu.
Asante.
Nakusikiliza. Maana umekuja tu na kunyamaza. Au unataka bata?
Vipi mjukuu wako anaendeleaje?
Mjukuu wangu? Mjukuu wangu kivipi? Na we ni nani mpaka unamuulizia mjukuu wangu? Na ni yupi huyo mjukuu unayemuulizia?
Mjukuu wako ninayemzungumzia hapa ni Pengo. Unataka kumtoa msukule.
Pengo? Wewe ni nani? Na kwa nini umuulizie Pengo? Au na wewe ni mmojawapo kati ya wenzangu? Maana mimi ni mgeni, bado sijawajua wote.
Sikie. Siku zote mtu akifanya biashara atakuwa afanya biashara ambayo inamlipa, tena yenye faida nyingi. Lakini hicho kikundi ulichoingia wewe, siku zote kinafanya biashara ya kupotezana tu. Sasa sijui, sababu nikiangalia hata umri wako ulivyo, itakuwa wewe ujae hekima na busara, lakini matokeo yake wewe ndo unazidi kupotea. Kama sio kuwapoteza wale, basi unapotea zaidi. Labda nakupa ushauri mmoja. Hao wajinga waliojiunga nao wanakupoteza. Inakubidi ufanye maamuzi sahihi sasa hivi kabla mambo yako hayajakuharibikia. Lakini la mwisho, kabla hujamtoa Pengo au hamjamtoa Pengo msukule, niue mimi kwanza. Tofauti na hapo hamtafanikiwa. Kwa heri.
Oh la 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 la, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, oh Kipesile, naleta mabala. Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile, Kipesile, oh Kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Mbona tena tunatishana? Huyu mtu kaja anavyoonekana ni kama ananifahamu vizuri. Na mkuu kaniambia hii iwe siri. Lakini tena siri yenyewe hii mbona tunakuwa kama tunatishana hivi? Yaani sasa hivi hofu inaanza kuniingia. Sijui nifanye nini. Au nikaonane na mkuu nini?
Da. Mzee kanitandika. Kani nimegongwa na bodaboda. Mgongo unauma. Mkono. Ah, jamani. Kuna mateso haya. Hilo mzee ipo siku yake. Nitamkomesha. Ish. Ah. Au mkono umevunjika. Mbona unauma hivi? Mgongo wangu jamani. Ah. Itakuwa mbavu zimevunjika.
Kipesile, nini tatizo mwanangu? Umekutwa na nini wewe? Nisikize nikwambie. Usiniambie ni yule mzee. Usiniambie Kipesile ni yule mzee. Na atakuwa ni yeye. Ni yeye. Kwa sababu wewe ulikuwa huko kwa ajili ya kwenda kumuua. Na ulikwenda pale kwa ajili ya kumuua. Ni yeye atakuwa amefanya vile. Yule mzee ananitafuta. Yaani hajui amegusa sehemu mbaya kwa mwanangu kipenzi ninayempenda, hajui amenivuruga kiasi gani. Yule mzee amenivuruga. Na hichi kipara na kiangalia cha wasiwasi tu.
Anajua nimenyoa kwa furaha au kwa birthday, mimi nimenyoa kipara kwa ajili ya kazi. Wale wanavuta shisha, mimi navuta kipara. Anijui vizuri yule mzee. Nitamkomesha. Nisikilize mwanangu, ninakupenda kuliko unavyofikiria. Niko tayari kutoa roho yangu kwa ajili yako. Yule mzee ametambua leo, atanitambua. Nitambue, lakini leo atanitambua. Nakwambia yule mzee kakaa hapa mjini hajui cha kufanya. Amekaa pale kwake anaangalia maisha ya watu, anamulika na bibi zake, wanafanya nini? Wanakuwa yaani ni mfukunyuku. Mzee ni mfukunyuku sana. Sasa ufukunyuku wake sasa hivi ameingia, wanasemaga choo cha kike, sasa yeye kakirudia kuingia choo cha wanaume wenzie ambao wamevurugwa, wamekula bangi mpaka shisha. Hanijui. Kipesile, mimi sasa hivi nina roho ya ujasiri. Kipesile nimeivaa roho ya ujasiri tena ya kikatili. Maana huyu mzee amezidi kutufuatilia. Tena amezidi kufuatilia maisha yetu. Yaani yeye muda wote ni kutufuatilia tu. Tunafanya nini? Tunaenda wapi? Yaani anataka ajue kila kitu chetu. Ametunyanyasa kwa muda mrefu sana. Sasa yule mzee naenda kummaliza. Tena sitompiga tu kwa uchawi, nitamtia mangumi pia mbele ya halaiki ya watu. Nimemchoka. Yaani sitaki kumwacha hata kidogo, hata serusi. Hatopumua kwa kifupi. Nisikilize kwa makini ninachokiongea. Ninakupenda kuliko unavyodhania. Sasa hivi nakwenda kumwangamiza Kipesile. Nenda kanipe ilizi yangu niondoke. Na hii ilizi naibeba tu, sio kwamba namuogopa dakinga, nabeba kwa sababu ya usafiri wa haraka. Nitakachofanya hatotegemea. Fanya haraka kanipe ilizi yangu. Nimfuate yule mzee, nimuonyeshe.
Mbona unakuwa mnafiki? Hebu acha unafiki. Wakati ile tukio linatokea, wewe ulikuwepo na uliona kila kitu. Yule mzee amenipiga na akaanza kuniongelesha, sio kuleta maneno yake ajabu ajabu. Ulikuwepo. Umejificha tu, unaona mchezo mzima. Alafu sasa hivi unakuja hapo unarukaruka kama samaki kakosa maji. Hebu acha unafiki. Unajua kila kitu kilichotokea. Yule mzee unamfanya nini? Ungekuwa kweli unaweza kumpiga wakati ananipiga, ungejitokeza kunitetea. Lakini ukajificha. Ukaona kwani akipiga kuna kazi gani? Si atajua mwenyewe. Acha unafiki. Nilikuona vizuri sana. Tena unajificha, unafanya kutoa jicho na kurudisha. Una huruma. Usijifanye hapo unanionea huruma. Una huruma na mimi. Sitaki unafiki. Ungekuwa unanipenda kama hivi unavyojiongelesha muda huu, ungekuwa ushamtuma mtu akanichukulia soda ya baridi walau ninywe na kujipongeza kwa kuwa hai mpaka sasa hivi. Maana yule mzee angeniua mimi. Maana huku mbavu zote zinauma, mkono umeteguka. Mtu unakuja unaanza kufokafoka. Unasema unanipenda, unafiki tu. Wakati napiga ulikuwepo.
Na wewe nini tena?
Nimekuja maana nimesikia mnataka mtu akumtuma soda, kwa hiyo mimi nimejileta.
Mpe anifuatie soda. Au hujamsikia?
Kipesile umemsahau eh? Mimi huyu namjua vizuri sana. Siwezi kumtuma soda. Kashanifanyia vibaya mno masuala ya kumtuma soda. Yaani unamtuma soda, anaifungua njiani huyo, anakunywa, inabaki nusu, anajaza maji. Na anafunga vizuri anakuletea. Ukinywa soda haina ladha yoyote, unaweza kulaumu viwanda, kumbe ni huyu mpuzi mmoja huyu.
Kipesile oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Bora nimtume yule mwenzake mwingine yule maiti yule kulikoni huyu. Huyu anakuletea matatizo makubwa sana. Utakuwa na fikra za ajabu ajabu kwa sababu ya huyu mpuuzi mmoja huyu. Kuna kipindi mimi niweka watu tuandamane kwa ajili ya vinywaji. Kumbe ni mpumbavu mmoja huyu. Mimi simtumi huyu.
Mama, mpe akanunulie. Afungue na kunywa. Alafu atanijua mimi ni nani.
Mchawi anaweza akacheka nawe, Mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe. Mchawi atakuonyesha upendo, mazuri matendo, na kumbe anakuwa unajitete, ongeza mwendo ufike lengo, yanakombea jua. Atakufanya msukule, mchawi, wema wako kwake bure, mchawi anajema wara na bado atakutoa kafara.
Mama mkuu, kunjua moyo wako. We nipe lobuku lako, nitaileta soda ikiwa salama, wala hata sitainywa. Manake sitaki hata kunenepa, na si vitu vya sukari sivitaki. Manake nataka nivae shela linitoshe. Harusi yangu inakaribia.
Harusi? Harusi gani tena hiyo?
Hi, mama mkuu, kumbe nilikuwa sijakwambia. Mwenzako naolewa, naenda Kenya.
Dada, samahani nakuomba mara moja.
Mdogo wangu, wewe nakuja. Wewe vipi tena? Mbona mapema yote?
Dada, kama nilivyokuambia kwenye simu, kuna mambo mazito sana kama mdogo niliyoyakuta kule. Na wakati naongea nawe kwenye simu, alinikuta na alinishtua sana, na akaniambia hivi, niondoke asubuhi, nisibaki pale, na nikibaki anaweza akachukua uamuzi wote mbaya. Na ndio maana nikakwambia sio ya kuongelea hapa, tukaongee nyumbani.
Mdogo wangu, unaona kabisa na mgeni pale, yeye mwenyewe ana matatizo, naenda kuongea naye nyumbani kwake. Kwa hiyo naomba uongee tu hapa tuyamalize.
Dada, haya ni mazito sana, haipaswi kusikia hata mtu yoyote, inabidi tusikie mimi na wewe. Na ndio maana nikakwambia nakuomba twende nyumbani, we muombe tu ile dada mara moja, tukaongee nyumbani, sio kuongelea hapa.
Sawa. Halima. Abe dada. Samahani, huyu ni mdogo wangu anaitwa Kitufe. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ndugu yangu. Kuna tatizo kubwa sana limetokea la kifamilia. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kwenye kikao na kuomba kesho tutaenda kwako. Usijali, nitawasiliana na wewe kwenye simu.
Hebu acheni stori zenu za kijinga. Huyu muongo. Atudanganya danganya hapa. Hebu nenda kanichukulie soda.
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi soaze wanaroga watoto wadogo.
Ngoja niangalie kama sio ya bandia. Yenyewe.
Wewe Dori, ina maana unioni au?
Anko, nilikuwa sijakuona, kumbe ni wewe. Yaani mtu ukiwa na hela bwana unakuwa huoni watu.
Sasa hapo una 1000 tu na unajifanya unioni. Ungekuwa na 10,000 je? Si ungeniua kabisa wewe. Alafu hiyo umetoa wapi?
Hii hela hii kanipa mama mkuu. Najua mama mkuu anavyonipenda.
Na jinsi ninavyomfanyia kazi yake vizuri. He, yaani leo kafurahi, kaniita pembeni, kanipa ile buku ninunue soda ninywe ili nijipongeze. Hapa naenda kununua soda baridi.
Kipesile mwanangu, nisikize nikwambie. Wala mimi usinichukie. Usichokijua mwanangu, nataka leo nikwambie. Mimi nina akili sana mama yako kuliko unavyofikiria wewe. Tena nina mbinu za kivita. Ninazo mbinu unazozijua wewe za kivita, mama yako zimejaa. Hata wanajeshi huwa waingii wote kwenye uwanja wa vita. Wengine wanakaa pembeni hivi, wanaangalia waliotangulia kuna nini. Kwa hiyo hata mimi pale ninavyokujua Kipesile, pale ulienda kwa ajili ya kumwadhibu yule mzee, lakini yeye akakufanyia vile. Kwa hiyo nilikuwa najua hasira yako iko wapi. Yaani nilikuwa najua kwa vyovyote Kipesile utanyanyuka pale, yule mzee kwa maneno yake ya shombo utamwadhibu. Akikuzidi, mimi sasa najua naingia kwenye target gani. Kwa hiyo mimi pale mwanangu nilikuwa nimekaa tu naangalia ule mchezo unaendaje. Kama kingenuka, mbona ningeingia chapo? Yaani usingeamini. Lambo kasome. Kitu ambacho ningemfanyia yule mzee. Ningemjeruhi. Mbona angebaki na historia. Amini.
Dori, mama mkuu kakupa hela?
Kwani hajawahi kukupa?
Mimi hajawahi.
Mimi mbona ananipaga tu, afu sio leo tu.
Sasa Dori, hiyo 1000 hiyo. Si tunaweza tukapata hapo soda mbili take away tukanywa mimi na wewe. Si eti Dori?
We.
Oh la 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 la, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, we Kipesile, Kipesile, oh Kipesile, naleta Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile wewe, Kipesile, oh Kipesile, Kipesile, oh Kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.